Ambapo kuna soko ya samaki hao. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamelaumu serikali hiyo kwa kile wanasema ni kuhujumu biashara zao. Serikali ya Uganda ilizuia biashara hizo kwa kile ilisema kwamba wafanyabiashara hao wanauza samaki wenye umri mdogo. Tupate taarifa hiyo.
Kuanzia Kenya tukienda Uganda na tunalipa, ndio samaki zetu zitoke. Samaki yetu inapigwa asili, na mnajua vizuri samaki ikipigwa asili inamaanisha umelipa ushuru mpaka ukafanya kila kitu. Na hatuna soko Uganda, tuko na soko Kongo. Hii barabara ya Uganda tunaipitia tu tukienda penye tunaenda. Sasa wanatunyanyasa, Uganda wanatunyanyasa East Africa. Mbona Kenya hakuna East Africa? Watusaidie samaki yetu itoke. Na kama itatoka, sisi hakuna, mimi kama chairman, hakuna mahali nitapeleka watu 700, hakuna. Wawache samaki yetu. Hatutaki mchezo, tunataka samaki yetu. Sasa tunataka serikali ya Kenya watusaidie tujue ni kwa nini wanasika samaki yetu.
Wakati tuko hapa hivi nasikia samaki wamefanya nini? Wameweza kuzifungua, wamevunja seal, wamefungua. After all, samaki zilikuwa zimefika Mpondwe kwa mpaka, wakadrive wenyewe magari, walivunja milango ya magari, wakadrive wenyewe magari hayo kuleta mpaka Entebbe, na samaki ziko na documents zote. Kwa hivyo lenye tunataka kujua ni kwamba Uganda imekataa samaki za Kenya haziwezi kupita kwa barabara ya wapi? Ya Uganda zikienda Kongo. Na huku hata wakati tulikuwa tunarudi, tuliona samaki za Uganda hizi fresh zinatoka kwa cages, zinakuja huku na magari kila siku, zinapita hapa kwa mpaka, zinapita barabara yetu, zinaenda mpaka kule Mombasa, zinaenda mpaka Nairobi. Kwani Uganda ni nchi gani? Ni nchi inakaa kama ya kimapepo, kwa kuwa sisi tunaruhusu vitu vyao vinapita hapa vinaenda, wao wanashika vitu vyetu wanatunyanyaza. Nataka tuelewe, serikali ijue kwamba biashara siku hizi watu wakifanya ni loni. Hawa mama wametafuta loni kwa mabanksi, wamenunua hii samaki wapeleke kule wauze. Sasa hii Uganda imeshika samaki, eti jeshi limeshika samaki. Jeshi inahusikaje na mambo ya samaki? Kuna fisheries wamekataa, hawana shida. URA Uganda wanasema hawana shida. Jeshi eti ndio imeshika samaki. Je, samaki hii ndio rebels ambazo jeshi la Uganda limeanza kushika? Tunataka rais wetu Kenyatta aweze kuongea na Museveni, tuweze kujua jambo hili ni jambo gani linatendeka.
Kwa hivyo hizi samaki imekuwa verified na different authority ya Kenya na Uganda. Wakati hizi samaki imeshikwa, tumekuwa na meeting na watu wa EAC. EAC walijaribu kwenda kuelewana na EAC ya Uganda na hawajatusikiza. Ambassador wetu tumeongea na yeye, ameongea na ambassador wa Uganda, hawajatusikiza. Wakisema kwamba samaki iko kwa mkono ya military. Hatujui kama military inahusikaje na chakula. Hii ni chakula, hii sio bomu. Hii ni chakula, sio sumu. Imekuwa verify. Tumejua kwamba wale wako kwa custom ndio wana verify chakula kama iko na haiko salama kwa afya ya binadamu, wanafaa ku raise alarm. Hivyo sisi wa Kenya wafanyabiashara hawa wanatumia barabara ya Waganda, sio kwenda kuuza vitu huko. Kama Waganda wanachuki, ni war, ni trade war, hawawezi kuingiza kwa samaki sababu ni ile trade war maybe wanaingiza kwa vitu vidogo yenye hao wanatafuta soko Kenya. Tunatumia tu barabara. So serikali ya Uganda wa clarify vizuri kama hawataki tutumie barabara yao.
Yes.
Na kama wanataka kuverify samaki sio yao, watume timu ya kutoka kwa EAC na trade kutoka, unataka serikali ya Kenya wa